Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu katika darsa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'an al-Karim. Na leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala ndio tutaanza kukifungua kitabu chenyewe. Lakini kabla ya kufungua kitabu hatuwezi tukaingia katika Suratul Fatiha bila ingalao kugusa na kukumbushana ubora wa sura hiyo. Suratul Fatiha ndugu zangu ina ubora usiokuwa wa kawaida. Wameizungumzia wanawazuoni ya kwamba hiya afdalu wa a'dhamu sura, ndiyo bora na sura kubwa katika sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Wadhalika misdaqan liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, na hayo yanakwenda sambamba na maneno yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia siku moja mmoja katika maswahaba wako msikitini, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la uallimannaka suratan Hiya a'dhamu suratin fil Qur'an, ewe sahaba wangu, nitakufunza bila shaka sura ambayo ni sura kubwa tukufu zaidi katika Qur'ani nzima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kweli sahaba alipomwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie ni sura gani, qala, Mtume akamwambia alhamdulillahi rabbil alamin, akamtajia surati al-Fatiha, hiya sab'ul mathani, ambazo ni aya saba zenye kukaririwa kaririwa. Kwa hivyo hadithi hiyo ndugu zangu inatuonyesha wazi ya kwamba Suratul Fatiha ina ubora wa kipekee, na hadithi hiyo amepokea Imamu Bukhari, bali ikaja katika upokezo wa Imamu Tirmidhi, hadithun sahihi vile vile. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anakula kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, ma unzila fi taurati wala fil injili wala fi zabur wala fil Quran mithluha, kwamba haijateremka katika Taurah wala katika Injili wala katika Zaburi wala katika Furqan sura ambayo inalingana na surati al-Fatiha, hakuna. Ina uzito wa kipekee. Bali katika hadithi nyingine ya sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu inatuonyesha uzito zaidi wa sura hii ndugu zangu, ambayo laiti Waislamu tungeelewa siri kama vile hizi, mizunguko ya kupitapita kwa mashekhe kwenda kuwaomba dua na kadhalika ingemalizika, bali we mwenyewe nyumbani tu unajitoshelezea tu. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anatuambia kunna fi masirin lana fanazalna, kwamba siku moja tulikuwa katika safari, tulikuwa tunatembea, tukatua sehemu karibu ya kijiji fulani. Fajaat jariyatun, ghafla akatujia kijakazi binti. Faqalat, akafika na waambia masahaba kwenye wameikaa wametulia wanapumzika, inna sayyida alhayy salimun au ay ladighun, akamwambia hakika kiongozi wa mji wetu ameumwa na mdudu, kuna mdudu umemgonga, mdudu wa sumu. Mama anahangaika ndugu zangu, anawaambia na mjini kwetu watu wamechanganyikiwa, wamekosa la kufanya, kiongozi anataka kufa. Na hii ni dalili wazi na mnavyo kiongozi alivyoishi vizuri na watu wake, mpaka mama anahangaika kwenda kumtafutia dawa. Kwa hivyo alipowaona maswahaba akawaelekea akawaambia, fahal minkum raqin, je jamani, kati yenu hakuna mtu anaweza kwenda kumfanyia ruqya? Faqama ma'aha rajulun, akasimama mtu mmoja. Abu Said al-Khudri ndo anatueleza kwamba mtu mmoja akasimama akashirikiana pamoja na yule mama. Ma kunna na'bunuhu biruqya. Abu Said anasema huyo ambaye aliyesimama tulikuwa hatumdhanii kwamba anafanyaga kazi hiyo ya ruqya, anasomeanaga kwa Kiswahili chetu sisi. Wakashirikiana. Faraqah, na kweli alivyofika akamfanyia ruqya yule kiongozi, fabaria, akawa amepona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi alichanganyikiwa, maana kwa kumfanyia kisomo kidogo tu tayari utawaza kama kwamba hakuguswa na chochote. Fa umira lahu bi 30 shat, kiongozi kwa furaha akatoa amri wamzawadie kondoo 30. Jamani, kitu kidogo hicho? Mzigo huyo bwana, kondoo 30 zizi kabisa. Na haitoshi, na maziwa akapewa akatumia. Lakini wanasema maswahaba walivyokuwa maisha yao kuhusu dini yao.
Falamma rajaa qulna lah, yule jamaa aliporudi kutoka kufanya ruqya kule, akarudi kwa maswahaba wenzake, wakamuuliza, akunta tuhsinu ruqya, yani wewe kumbe wako unasoma ruqya. Hii dalili maswahaba wameshangaa. Sasa wanamuuliza, kumbe na wewe ulikuwa unasomea watu, unakuwa unasomea watu ruqya, au akunta tarqi, ulikuwa unawasomea watu ruqya huko mwanzo? Sikiliza jibu la sahaba, qala la. Sahaba akasema hapana, mimi sikuwa nafanya hiyo. Tena kwa kuwaondoa wasiwasi wenzake, kuonesha kwamba hakufanya mambo ya maajabu, hapakuwa ndani yake mifuke. Mtu anaumwa majini anampa mfuke, kachukue kibriti uchange sijui na nini, materme tekniki. Leo watu wanazita eti ni dawa za kisuna bila uoga, wallahi. Hakilo neno suna unalielewa Muislamu? Unayafanya kisha unayanasibisha kwa Mtume, dawa ya kisuna. Tungesema basi hata kwa lugha yetu dawa za asili. Sema hivyo Sheikh, usiruki mipaka. Swahaba akawaambia ma raqaitu illa bi ummi alkitab. Tena kwenye mimi nimetoka, hakuna chenye mimi nimefanya cha maajabu, sikumfanyia ruqya isipokuwa ruqya ya mama wa kitabu. Sura gani hiyo? Surati al-Fatiha yao yenyewe tu. Piga kisomo. Umuhimu ndugu zangu ni hapa pawe safi. Safisha roho yako. Qur'ani ni dawa na inatibu magonjwa ya roho na magonjwa ya mwili. Allahu Akbar. Naam, sikumfanyia ruqya isipokuwa ya surati al-Fatiha tu, mtu kapona. La, maswahaba wakaona zile zizi kondoo amekuja nazo. Ewa, hata kama tuna njaa na kiu tusivamie hapa, tutakuja kupata kabla hatujapata fatwa kutoka kwa mwalimu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulna, mpokezi wa hadithi anasema tukasema, la tuhdithu shay'an hatta na'tiya au nas'ala Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Jamani, msifanye chochote, hakuna kula wala kunywa mpaka twende tumuulize Mtume, tunaruhusiwa kunywa maziwa kwa hizi kondoo? Nasikia wenzetu ndugu zangu, man ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi. Yani mtu ukijiepusha na mambo ya shakashaka unakuwa umeokoa utu wako na umeokoa dini yako na utu wako. Sasa sisi leo mtu anakula, akishamaliza kula ndo anakuja kwa shehe kuuliza, Sheikh, sasa sijui ni halali ni haramu. Ushakula? Nimeshakula. Sasa unaulizia tena nini? Sasa nikikwambia ni haramu utajiingiza kidole mkinywa utapike? Subhanallah. Hatufanyi chochote mpaka tumuulize Rasul sallallahu alayka ya Rasulallah. Falamma qadimna almadina, sahaba anasema tulivyofika sasa Madina, dhakarnahu linnabii sallallahu alayhi wasallam, tukamwelezea Mtume tokeo la mwenzetu na mnavyo ameenda akasomea mtu na akapewa zawadi, tufanyeje? Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wama kana yudirihi annaha ruqya. Huyu kijana bwana alijuaje kama surati al-Fatiha ni ruqya ya nguvu sana? Alijuaje? Yani ya Rabbi, Nabii anashtuka, kisha katakuwajibu sama sahaba akawaambia, aksimu, gaweni, msiwe na woga halalan tayyiba wadribu li bisahamin, hata mimi peni fungo kidogo bwana. Kwa hivyo hizo ni halali ni haramu? Halali shekh. Hadithi ikija katika mfumo kama vile hii, ukiacha hivyo hivyo kidogo watu wanarukaga mipaka hapa, ndio watu wengi wanapandia monga. Unasikia sahaba alifanya ruqya, ni kweli alifanya ruqya, lakini ilikuwa ni kazi yake? Jamani, ilikuwa ni kazi yake?
Na ndo alimuuliza, je, wewe ulikuwa unasomea turuqya? Anambia hapa. Na ndio maana mimi sikujisumbua, nimesoma tu alhamdu tu. Sasa leo unaenda kufanyia ruqya, kwanza unapita ku nani, ku reception, unatoa kwanza na consultation. Consultation ya kumuona shehe macho tu 10,000, kisha ndio unaingia saa kule. Sasa nauliza, nikitoka huko ile 10,000 yangu watanirudishia naye? Hairudi shekhe. Swahaba anaambia haikuwa sio kazi yangu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashangaa kuona huyu swahaba anajua, ilikuwa sio jambo ambalo kama vile leo tumelifanya. Ndugu zangu, sote ruqya tunaijua, hakuna masiyejua ruqya. Na vitabu tunavyo, lakini kuifanya kuwa nini?
Kuwa na utakwa.
Kuwa ni kazi ndo tatizo. Kuna ndugu yetu mpaka ameweka na nani, hospitalization. Watu wanalala shepako vitanda hospitali, piga ruqya. Sasa huyu isha atapata muda kwenda kusomesha Qur'ani kweli? Waislamu, muda utapatikana kweli sha? Na hoja wengine wanasema wakikupa hela kula. Ni kweli swahaba amekula na mtume mwenyewe akasema na yeye. Lakini jamani, mmesikia mzunguko. Kwanza ilikuwa sio kazi yake. Pili, hawakusikilizana bei. Mmesikia amesikilizana hapa. Yeye amejendea tu akasoma tu, akapewa kama zawadi. Leo ndio sina kwenda. Ewana 500,000 wana versema nzito, 500,000. Maana na 50,000 ya chenda shamba. Chenda shamba. Matatizo ndugu zangu. Kwa hivyo mtu unaweza ukapita fasi ukakutana mtoto amekamatwa na mashana kidogo, ukafanya ruqya. Yule mwenyeji wako akasema maskini shehe kweli amesoma kwa imekauka, si ndio jamani? Akagusa mkono mfuko akakuswabahi, Kiswahili chetu hicho, au sio? Akakuswabahi. Utakataa? Unapokea shekhe, mashallah, hiyo ni rizqan halalan tayyiban tena mubarakan. Naam. Hamna shida. Lakini kufanya hii kuwa ni kazi ndio tunataka tujue huko katika salafuna saleh, na wenyewe walikuwaga hivyo. Swahaba gani ilikuwa kazi yake yeye, hatoki ndani? Hapa sio kisomo changu hicho ndugu zangu, tuko katika ubora wa suratu Al-Fatiha. Kumbe jamani, hii sura inatosha kusoma ruqya ndugu zangu. Sasa kama ni alhamdu, nani asiyejua kati yetu? Wako wenye wasijue na hapa Buyenzi. Na anasali kila siku. Mimi nikisikia kauli ya mwalimu wangu natulia. Jo, mwalimu wangu amenifundisha alifu mwa huyu huyu msikiti. Tulikuwa tunasomea ngambo ya huku hivi. Na kisomo cha alinisomesha bado ndo tungali wadogo hivi nakikumbuka. Na sasa nikamsomea hata mwalimu mwenyewe akashtuka. Bado nakikumbuka, alhamdulillah. Allah walipe kila la khairi bwana. Walitulea huko mwanzo huko. Naam, hiyo ni suratul Fatiha ndugu zangu. Wa annaha ruknun min arkani salah, na suratul Fatiha ni nguzo katika nguzo za nini? Za swala. Kwa kuwa nabii mwenyewe ameweka wazi sallallahu alayhi wasallama katika hadithun sahih, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala ambaye atasali bila kusoma surati al-Fatiha, hana swala huyo mtu. Alafu jambo la kushangaza, hii sura pamoja na ufupi wake, aya zake 7, tashtamilu ala anwa'i tauhidi thalatha. Surati al-Fatiha imekusanya aina zote tatu za tauhid: tauhidu rububiyya, tauhidu uluhiyya, tauhidu al-asma wa sifat. Surati al-Fatiha sio mchezo hii sura ndugu zangu.
Aina tatu za tauhidi zimo hemo. Labda mtu akaenda haraka haraka, sasa mbona mimi naisoma kila siku sizioni? Au usisumbuki tu. Alhamdulillahi rabbi, tauhidi gani hiyo? Rububia hiyo. Arrahmani Rahim, asma'u wa sifat. Ihdina sirata almustaqim, tauhid uluhiyya. Suratul Fatiha imekusanya aina tatu zote za tauhid. Sio maskhara hii sura ndugu zangu. Na kama tulivyosema ni dawa ndugu zangu, dawa kabisa. Nasikia sahaba Mtume mwenyewe amehakikisha, anawauliza maswahaba wenzake, wama yuderihi annaha ruqya, alijuaje kama hiyo ni ruqya? Kwa hivyo anathibitisha kwamba surati al-Fatiha ina vitu ndugu zangu. Kwa hivyo mwenyewe nyumbani soma Sheikh, soma kabisa. Naam, tumechukua ingalao kwa ufupi, acha tuingie kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran al-Karim. Suratul Fatiha Makiya. Suratul Fatiha ni katika sura zimemteremkia Mtume katika mji wa Makka. Wanatuambia min maqasidi sura, katika miongoni mwa makusudio ya hii sura, sio yote, miongoni mwa makusudio ya sura hii. Naam, tahqiqu tawajjuhi lillahi ta'ala bikamali al-ubudiyyati lahu wahdahu. Miongoni mwa makusudio ya sura hii ni kuhakikisha mwelekeo wa kumwelekea Allah tabaraka wa taala katika ukamilifu wa kukiri uja al-ubudiyya, kukiri kwamba wewe ni esklave wa nani? Wa Allah, kukiri kwamba wewe ni mja, ni mtumwa wa Allah, tena yeye peke yake bila mwingine. Hayo ndio makusudio ametupa miongoni mwa makusudio ya sura hii. Ama kuhusu tafsir, sumiyat surat al-Fatiha, imeitwa hivyo suratul Fatiha, yani sura ya ufunguzi, liftitahi kitabillahi biha, kwa kutumiwa, kwa kuwa kama vile ufunguzi. Suratul Fatiha ndio imekuwa ufunguzi wa kitabu cha Allah, ndio iko mwanzo kabisa. Wa yusamma umma alquran, na imeitwa vile vile ni mama wa Qur'ani, lishtimaliha ala mawdu'atihi min tauhidin lillahi wa ibada wa ghairi dhalika. Na kadhalika imeitwa kuwa ni mama wa Qur'ani kwa kule kukusanya kwake maudhu zote zinapatikana Qur'ani, yani sheria, yani tauhid, sheria na visa vyote vimekusanywa ndani ya hii sura. Ndiyo maana ikaitwa mama wa Qur'ani kwa kukusanya tauhidi, ibada na mengineyo. Wa hiya a'dhamu suratin fil Qur'ani wa hiya sab'ul mathani, na ni sura tukufu kubwa zaidi ndani ya Qur'ani, na ni aya saba zenye kukaririwa kaririwa. Shekhe, kwenye kitabu chetu bismillah tuliigusa huko mwanzo, mnakumbuka eh? Lakini leo tunaenda kwa mujibu wa kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah abda'u qira'ata alquran. Yani unapotaka kusoma ukasema bismillah, bimaana unasema kwa jina la Allah naanza kusoma Qur'an. Wakati wa kuchinja ukisema bismillah, yani kwa jina la Allah nafanyaje? Nachinja. Wakati wa kula bismillah, kwa jina la Allah nafanyaje? Nakula. Naam. Kwa hivyo bismillah abda'u qira'ata alquran, kwa jina la Allah naanza kusoma Qur'an. Kwa nini ndugu zangu tuanze hilo neno?
Musta'inan bihi ta'ala mutabarrikan bidhikri ismihi. Naam, naanza ili jina kwa kuomba msaada kwa Allah na kutafuta baraka katika kulitaja hili jina. Ndiye maana unapochinja kitu kinakuwa halali. Unapolitaja wakati wa kula mashaitani wanakimbia. Mna nguvu ndani ya hilo jina ndugu zangu, mna nguvu wallahi. Naam. Waqad tadammanat albasmalatu thalathatan min asma'illahi alhusna. Sikiliza faida anatupa Sheikh kwamba bismillahi imekusanya majina matatu katika majina matukufu mazuri sana ya Allah tabaraka wa taala, imeyakusanya. Wahia, jina la kwanza ni Allah, Allah ambao ametufasiria nalo hapa, ai almaabudu bihaqqin, mwenye kuabudiwa kwa haki. Na ndio maana tunakumbushana ndugu zangu, mazoea ambayo tumezoea kumuita Allah Mungu, mazoea tumezoea Allah, anasema Mungu bwana. Wenye wamejikaza wakasema Mwenyezi Mungu. Shekhe, we muite nani? Muite Allah shekhe, asikusumbui mtu. Sasa mkifaransa mkirundi, mwambie sisi ni huwa Allah, yeye ni Allah shekhe, almaabudu bihaqi. Kwa nini tafsiri yote utakayoitoa inatakiwa ende sambamba na hii maana, almaabudu bihaqin, mwenye kuabudiwa kwa haki. Hivi nikisema Mungu ni mwenye kuabudiwa kwa haki kweli? Haingii shekhe, kwa kuwa hata Yesu wa Kristo anamuita ni nani? Ni Mungu. Wa Buddha wako na Mungu wao, kisanamu kina vichwa kama ni saba na nini, wanamuita Mungu, mikono 700 wanamuita Mungu. Sio almaabudu bihaqin, mwenye kuabudiwa kwa haki ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wala yusamma bihi ghairuhu subhana, na hili jina hakuna yeyote anaitwa kwa hilo jina au anaweza kuitwa kwa hilo jina, hakuna. Ndiye maana Mungu watu wanachukua tu, lakini Allah na uhuni wa makafiri wakilifikia hili jina wanakwepa.
Haviendeki.
Hawezi, hawezi kabisa. Naam. Kisha Ar-Rahman, katika ile neno Bismillahir Rahman, ay dhurrahmatil wasi'a. Neno Rahman ni mwenye huruma mpana, wenye wasaa, sio kuwa na mipaka huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaweza kutana hata mtu wallahi anamtukana Allah, hamtukana. Kisha huyo huyo shekhe ukienda kwake saa 6 unakutana kwa Kiswahili chetu eti amechafua meza, nyama ya njiwa, ya bata, ya kuku, ya mbuzi, ya kondoo. Yeye mtu mmoja tu. Allah ana haraka, huruma wake ni wa hali ya juu ndugu zangu. Naam. Fahuwa arrahmanu bidhatihi, yeye ni mwenye huruma kwa dhati yake kabisa. Tulisema huko mwanzo ndugu zangu, sisi binadamu ili mtu uitwe mekaniseni mpaka ufanyaje? Ujifunze mekaniki, si ndio jamani? Kabla hujajifunza hauitwi hivyo. Lakini Allah sio kwamba ni mwenye huruma kwa baada ya kuanza kuhurumia, ni mwenye huruma hata kabla hajaumba wanani viumbe wake. Naam. Arrahim, jina la tatu, ai dhurrahmatil wasila. Fata vizuri haya majina, ni mwenye huruma na huruma wenye kuwafikia waja wake. Yaani ukisema vizuri utakuta Arrahman, Allah ana sifa ya huruma, na Arrahim kuna yale matendo sasa ya nini? Ya ule huruma wake. Ana huruma na huruma wake anaweka huko katika matendo. Na ndiye maana Sheikh akatuwekea hapa neno akatwambia, fahuwa yarhamu birahmatihi man yasha min khalqihi, huwahurumia watakao katika waja wake.
Wa minhum, na miongoni mwa hao waja, almu'minuna min ibadihi, na waaminifu katika waja wake. Tafsiri kwa ufupi ya bismillahir rahmanir rahim. Ama neno alhamdulillahi rabbil alamin, tukifika hapa ndugu zangu, unasikia uchungu ndani ya roho. Hivi Muislamu, mtu akikuuliza unapokuwa unashukuru ndani ya swala, unashukuru kwa kitu gani? Unapokuwa ndani ya swala unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, unashukuru kwa kitu gani? Unavutaga fikra uzione neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha kwazo ili utoe shukurani, au unashukuru kwa mazoea? Kiuhakika ni mazoea, Sheikh. Hatuoni hizo neema. Nenda hospitali Sheikh, kuna mtu namkuta pale kwa mganga, yani waganga wote washaga muona uchi. Wewe unasema jambo lidogo hilo? Waganga wote Sheikh, kila mganga anakuja anamfunua, anamvalisha, anafanya hivi. Yani kupata haja kubwa lazima muweke vitu vya kutokea hemo, na mbele ya kumweka lazima wamvue nguo. Miaka yuko katika maisha kama vile hayo. Wewe uko mzima, hauna tatizo, unashindwa kutoa nini? Shukurani. Ndiyo maana ndani ya swala neno letu la mwanzo ndugu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru Allah ndugu yangu, wallahi neema kubwa sana hii. Naam, kwenye kitabu chetu wakatwambia tafsiri ya hili neno, jamiu anwa'i almahamidi min sifati aljalali wal kamali hiya lahu wahdahu duna man siwa, kwamba sifa zote za utukufu na za ukamilifu. Na ili neno ukilisikia linakuja la ukamilifu na utukufu, sio bure. Mimi nakumbuka siku moja pana kijana amesimama msikitini, iko na watolea Waislamu mawaidha, afu akawatisha, kaambia Waislamu, mimi nina kitu chenye Allah hana. Watu wakashtuka, Na mwenye alikuwa amelala akashtuka, subhanallah, kweli na kitu chenye Allah hana. Hakimu, mnasikia hicho kitu jamani? Eti yeye yuko anatuma mawaidha, ana kitu chenye Allah hana. Ikabidi watu wawe na hamu wajue ni kitu gani, au sio? Mimi naanza tena mweni hivyo hivyo eti. Nikiwa aloki hapo kidogo. Kijana akatoa aya, lam yalid wala yulad, Allah hakuzaa wala hakuzaliwa. Mimi na mtoto Allah hana. He? Oh, nasikia maneno kama vile hivi. Si ujinga huo. Walillahi mirathu as-samawati wal ardi. Lakini yeye haelewi kwa nini Allah kujinasibisha mtoto, kwa kuwa ni sifa ya upungufu, sio sifa ya ukamilifu. Yaani mimi ninazaa ili nikiwa mzee mwanangu ndo anisaidie. Mfalme akiwa mzee mtoto wake ndo arudie nafasi yake. Sasa Allah hana shida hizo zote ndugu zangu. Ndiye maana anakuambia jamiu anwa'il mahamidi, aina zote za sifa za shukurani, min sifati aljalali wal kamali, katika sifa za utukufu na ukamilifu, hizo ni zake Allah tabaraka wa taala. La taakhudhuhu sinatun wala naum, sio vyake hivyo shekhe, ni mimi na wewe shekhe. Unamwona mtu ni anaitwa general, akiingia hapa msikitini sio wote tunatetemeka.
Tunatetemeka,
Nenda kamkuta kwenye amelala shekhe, hey.
shida tawani.
Na ile habari ya hapa inateremka, anaamka asubuhi carte du Burundi imechorwa kwenye uso. Ndo generale huyu yuko na ukonda shekhe. Ni sifa za upungufu hizo, sio kwamba eti Allah hana. Kwa hivyo sifa za utukufu na ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, tena yeye mwenyewe bila kuzichangia na yeyote. Kwa nini ndugu zangu? Idh huwa rabbu kulli shay'in, Kwa kuwa yeye ndiye Bwana, ndiye Mola wa kila kitu, wa khaliquhu wa mudabbiruhu, na ndiye muumbaji wa vyote na mwendeshaji wa vyote. Hiyo ni tafsiri ya neno Rabb. Tutaligusa kidogo kwenye sherhi kidogo kama wakati utaturuhusu. Naam, Sheikh atuambia alalamun, walimwengu ni jamu alam. Hii imekuja rabbil alamina ni uwingi walimwengu. Wa huwa, wakitajwa walimwengu, wa hum kullu ma siwa Allahi ta'ala, ni kila kile kisichokuwa Allah ni katika walimwengu, kumtoa yeye mwenyewe tu Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tafsiri kwa kitabu chetu, ni Al-Mukhtasar kwa ufupi, lakini tunajisaidiza kidogo kata kupata faida zaidi. Tunaanzia kisomo chetu ndugu zangu kwenye maneno mawili, alfarqu baina shukri walhamd. Ni ipi tofauti kati ya neno kushukuru wa kusema alhamdulillah na kushukuru wa kusema shukran? Ile akampodwe watu wengi wanasema shukran, afwan, yani watu imekuja kama vile kampodo mpodo yani. Wakati mwingine watu wanatishana kabisa, shukran, afwan. Na hii alama ya hivi, alama ya wabuda hii, mimi usinitumie message uniwekee hii, unaona hii alama ya wabuda hii mzee. Naam, Al-Imamu Ibn Jarir rahimahullah, katika wafasiri wakubwa pamoja na At-Tabari, wao katika msimamo wao waliona ya kwamba alhamd wa shukru bimaana wahid. Wao wakasema kwamba kumshukuru Allah kwa kutumia neno alhamdu na kwa kutumia neno ashukru yote ni maana moja, lakini wengine wakatoa mtazamo tofauti na huyo, anna alhamda wa shukra laisa bimaana wahidin, kwamba kumshukuru Allah kwa neno alhamdu na neno ashukru sio, haya maneno mawili hayana maana moja. Wakajaribu kutoa tofauti kidogo, tuziguseguse na sisi. Wakasema cha kwanza, anna alhamda, kushukuru kwa kutumia neno alhamd, yakhtassu billisani, ni kumshukuru Allah kwa kutumia ulimi, bikhilafi shukr, tofauti na kutumia neno shukran, fahuwa billisani walqalbi waljawarih. Ukitumia neno shukran, yani ni kumshukuru Allah kwa ulimi, kwa roho na kwa viungo. Kwa ulimi thanaan wa hamda, kumtukuza Allah na kumshukuru. Kwa roho i'tirafan wa iqraran bi anna ni'mata min Allah, kukiri na kukubali kwamba hii neema ambayo nimeipata imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Na kwa viungo, hapa ndo pako shida, ni ile neema iweke katika matendo. Niulize kidogo au mmesirika? Haya, umepata hela ili useme shukran sawa sawa. Tumesikia kwa ulimi ni kumshukuru Allah, si ndio? Hiyo umeisema te. Kwa roho umekiri kwamba imetoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa matendo sasa, kwa viungo utafanyaje? Utatoa nini? Sadaka. Ndo maisha yetu. Unaona, swala la pili tumekaa kimya. Waislamu, ndo maisha yetu. Watu alhamdulillah unaweka wapi? Shukran. Haitoki shekhe. Na ndiye maana Allah akatuonyesha akasema, wa qalilun min ibadiya ashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, ili ikibidi kutoa wafanyaje? Watowe.
Anyosha mkono.
Kwa kuwa shukurani ya viungo, kama ni kitu cha kutoa utowe, Ikibidi kutumia nguvu utumie. I'malu ala Dauda shukran. Wanafunzwa watu wa Daudi watumie mwili yao katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala. I'malu. Kwa hivyo wakatuonyesha kwamba alhamdu na ashukuru ni maneno mawili tofauti. Ili tupate faida zaidi, wakatuwekea wazi sasa anna alhamda, sikiliza maneno vizuri ndugu yangu, kwamba neno alhamdu yakunu fi muqabili ni'ma wa yakunu biduniha, bikhilafi shukr la yakunu illa fi muqabili ni'matin. Yani kushukuru kwa kutumia neno alhamdu ni kwa neema ambayo imekufikia au neema ambayo haikukufikia, lakini unalitumia hilo neno. Ama shukr ni kwa neema ambayo imekufikia. Mpaka mtu akupe ndio unasemaje? Shukran, kabla hajakupa.
Au tasema
Na mtu kama haukumpa akasema hilo neno, amekulaumu. Natoa mfano, amekuja, bana, mimi nina shida, nilikuwa nataka unisaidie 50,000. Akamwambia na wewe wapi? Unasikia, ah, shukran. Mwa mnasikia ni ya wema hiyo. Ni ya wema hiyo. Ni ya kulaumu juu ameitoa mahala ambapo sio mahala pake. Na sio nafasi yake. Ibn Kathir ndo akatuwekea wazi, lakini yeye akatumia lugha ambayo nilikuwa nataka kuikwepa, ila acha tuiguse tu kidogo kwa faida kwangu mimi mtafuta elimu na vijana wenzangu wenye kutafuta elimu kama mimi. Akasema Ibn Kathir, anna alhamda huwa thanau bilqawli ala almahmud. Ili neno alhamd ni kumsifu kwa maneno yule ambaye unayemshukuru, lakini utamsifu kwa sifa mbili, bisifatihi lazima wal mutaaddiya, kwa sifa mbili kwa kutumia neno alhamd. Allazima ambaye manufaa na kubakilia we mwenyewe, mutaaddia manufaa yanamfikiria na mwingine. Akatoa mfano watu wawili, umoja yuko anasoma Qur'ani, mwingine anasomesha Qur'ani. Nani anamzidi mwingine?
mwenye kusomesha Qur'an,
Mbona wengine mmekaa kimya sana?
mwenye kusomesha Qur'an, kusomesha Qur'an,
Mwenye kusomesha Qur'an. Kwa nini? Ya, kuna response parachute hicho kitu mkizoe. Na anapana ilmu. Sijatosheka.
Kwa sababu yuko anaelimisha watu wamjue Allah.
Aha. Ye mwenyewe kwanza anasoma, kisha anafanyaje? Anasomesha. Lakini ule mwenye kusoma ni yeye mwenyewe tu. Kwa hivyo huu mwenye kusoma yeye mwenyewe, hiyo ni sifatu lazima, inarudi kwake yeye mwenyewe. Lakini mwenye kusomesha ni mutaaddia, ni faida na wafikia na wengine. Hata katika ibada ziko hivyo ndugu zangu. Kuna ibada ambayo ni yako wewe mwenyewe na ukifa inasimama. Na usishangae katika ibada kubwa kubwa, swala, ukifa utaendelea kupata thawabu za kusali, zimekwisha Sheikh. Lakini ukijenga msikiti, thawabu zinafanyaje?
Sababu zinaendelea.
Zinaendelea. Kwa hivyo pana sifa mbili, lakini hizo sifa mbili ukitaka kushukuru kwa zote mbili, manufaa yenyewe kufikia na yenyewe hayakukufikia. Mfano, umesikia kuna mtu ameokoa watu baharini, meli imeanguka, pakatokea mtu mmoja alikuwa anajua kuoga, akaokoa okoa watu. Unasema shukrana walhamdulillah. Neno la kutumika hapo alhamdulillah, shukrani inaingia hapo, haingii kwa kuwa ile alichokifanya kule akikufikia wewe shekhe.
Alhamdulillah.
Hakika jamaa, tuko pamoja hapo ete. Masha Allah. Naam. Na ndiye maana katakuonyesha kwamba sio sawasawa neno kushukuru kwa neno alhamdu na kushukuru kwa neno ashukr, haviko sawasawa. Sikiliza hadithi ya mwana Aisha radhiyallahu anha. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, anatuambia Aisha, Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha raa ma yuhibbu, subhanallah, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiona jambo ambalo analipenda analifurahia, qal alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Anamshukuru na kushukuru ewe Allah, wewe ambaye mazuri kupitia msaada wake Allah mazuri yanafanyaje? Yanatimia kwa kuona mambo mazuri. Wa idha raa ma yakrah, hadithi inaendelea, na akiona mambo ambayo hayamfurahishi, qala, anasema vile vile alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Allah kwa hali zote. Hapa ingiza alhamdu ashukru, hapa itaingia kweli? Mtoto wako amekufa, Allah tuhifadhi, ete usishtuke ete. Tunasemagaje sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chukua ile neno inna lillahi, subhanallah, utaona maajabu. Sisi na vyote ni vya nani? Vya Allah. Alivyochukua na alivyotuachia ni vya nani? Vya Allah. Na wametuambia katika tafsiri ya neno alhamdu umu mkitabu, na parudi tena, jamiu anwa'il mahamidi, aina zote za shukurani, min sifati jalali wal kamal, miongoni mwa sifa za utukufu na ukamilifu, hiya lahu wahdahu duna man siwa, ni vyake Allah peke yake. Sikiliza ile neno sasa kwenye nakusudia mahalu shahid, idh huwa, kwa kuwa yeye Allah huyo ambaye tumemshukuru, rabbu kulli shay'in, ni mola wa kila kitu. Na kwenye inna lillahi kuna chenye tumeacha. Kumbe hii inna lillahi inasogelea na neno nini? Tuone kama mmenifuata. Mashehe wangu wasitoe siri.
Kila shay.
Narudia tena. Alhamdu ametufasiria hapa kwamba yeye Allah ni Bwana katika neno alhamdulillahi rabbil alamin, ni Bwana wa kila kitu. Na inna lillahi inaonyesha kwamba vyote vyenye tunavyo na vyenye amechukua ni vya nani? Hamuoni kwamba maneno yanasogeleana? Kwamba hii tukisema inna lillahi tunakuja, na ndiye maana anapofishwa mtoto malaika wanakuwa karibu ya mzazi, wanasubiri wasikie atasemaje, kisha wanapanda kwa Allah. Allah anawauliza, na yeye ndiye mjuzi, madha qala abdi, mja wangu amesemaje? Mnajua malaika wanamwambiaje? Hamidaka wastarja, kwamba mja wako amekushukuru na amerejea. Amekushukuru aje? Ukisema alhamdulillah kwenye msiba haina tatizo, juu inaenda ala kulli hal. Jamani, tuko pamoja? Lakini shukrani iingize hapo. Mtoto amekufa, bwana, nasikia mtoto wako amekufa, te bwana, shukrani. Habari itasaka mjini, yeye ndo alimuua. Eti shukrani haingii shekhe. Lakini alhamdulillah ala kulli hali inaingia hapo. Kumbe haya maneno yote sio sawa sawa. Naam, hiyo ni alhamdu. Alafu neno lillahi, Allah tulifasiri huko mwanzo kwenye bismillah, mnayokumbuka, turudi huko, lakini tunachukua faida ili neno lam lillahi, alhamdu li, hiyo lamu hiyo hapo. Nilikuwa namsikiliza mwalimu wangu Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, akasema allamu huna lilistihqaqi wa lilikhtisasi, kwamba imefanya kazi mbili. Lilistihqaq lianna Allaha mustahiqun lilhamdi, yani hii inakuja kuonesha kwamba hii lam shukurani ni zake yeye nani? Allah, kwa kuwa anastahili Kushukuriwa, anastahili. Na imekuja hiyo ni kazi ya kwanza, na kazi ya pili ikhtisas, lianna alhamda alkamil lillahi, shukurani iliyokuwa kamili, hakuna mwingine anayemstahili isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Ama neno Rabbu, neno Rabbu kila siku ndugu zangu linafasiriwa na maneno matatu, na ndiye maana kwenye tauhidu rububia huwezi ukaifasiri tauhidu rububia bila kuzungukia katika maneno matatu. Rabbu bimaana khaliqun wa malikun wa mudabbirun. Neno Rabbu tafsiri yake sahihi kwamba yeye Allah, huyo Rabbu ametajwa hapo ni muumbaji, ni mfalme na ndiye mwendeshaji wa kila jambo. Suala la kwanza linakuja, hivi kuna mwingine muumbaji kinyume cha Allah? Msijibu mbio mbio, jitulizeni, maana kuna ulizo la pili litakuja hapo. Watu wanajiwaza, panonyoka wanatafuta wa pili.
Hauwezi kuona hiyo shekhe, hakuna.
Hakuna mwingine. Katika surati Ali Imran aya 49, Mtume Isa, Allah anatuambia alisema kwamba Mtume Isa alisema anni akhluqu lakum minatini kahayati tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran. Mimi naishia hapo. Akhluqu maana yake nafanyaje? Naumba. Ni Qur'ani hii aya Wakristo wanaileta kwenye mihadhara ya Biblia. Mnakataa kama sio Mungu. Somea wale Sura Ali Imran aya wanatoa kule. Na mimi zamani nilikuwaga shekhe wa Biblia zamani. Allah namshukuru akanitoa huko akanileta huko. Sasa anakuletea hii aya, anni akhluqu lakum minatini, kwamba mimi nakuumbieni kutoka katika udongo kitu mfano wa ndege, kisha napulizia hivi kinageuka ndege kwa uwezo wake Allah. Lakini aya imesema nakuumbieni. Kwa hivyo na Yesu alifanyaje? Watu wanakaa kimya hapo. Utateguaje huyo mtego? Ndio maana ndugu zangu tusogee kwenye vikao vya elimu. Huyu wakati shubuhati ni nyingi sana. Kama uko makini utaenda kwenye muhadhara Biblia, unakuja unarudi unashakia Qur'an. Wallahi ametupa aya Yesu aliumba. Aliumba wapi bana? Kwenye nyinyi wa Faransa pana urahisi wa kunielewa mwanzo tu. Kila neno kuna wakati linakuja msens propre na sens figuré. Hamjanielewa mpaka hapo? Linakuja katika maana yake halisi na maana ya kuazima. Kuna wakati inatumika katika maana ya kuazima. Kuumba imetajwa hapa sio kuumba katika maana yake halisi. Ona tuende aya inavyosema, anni akhluqu lakum minatini, na kuumbieni kutoka katika udongo. Huyo udongo wenye Mtume Isa aliyotumia uliumbwa na nani? Allah. Akaweka hemo maji akafinya finya. Maji aliumbwa na nani? Allah. Kisha akapulizia pumzi. Pumzi iliumbwa na nani? Allah. Huyu ameumba? Huyu kaumba? Shekhe. Acha niwaulize ulizo. Mashekhe msijibu mbio mbio. Hii iko mbele yangu, hii inaonyesha nini ni? Kwa Kiswahili bwana.
Meza.
Hii nini?
Bao.
Wanachuoni wametofautiana. Mbao. Wengine hii ni meza, ni mbao.
Meza.
Naam.
Meza.
Mimi sasa nasema mti. Yanakuwa majibu mangapi? Matatu, Sheikh. Mimi nasema mti, wengine wakasema mbao, wengine wakasema meza. Nani kapatie?
Meza, meza.
Mambo hapo Sheikh.
Inafikiri geuka meza.
Aliyefanya hichi kitu tuchukue, alikata mti, sawa eh? Alikata mti akapasua, akatoa ndani yake mbao, mwa zile mbao akatoa ndani yake meza. Ameumba? Amefanyaje? Katengeneza huyu shekhe. Maana kama angeliumba Angejiletea kwanza mti wake mwenyewe, kisha ndo akatoa muumba wao akafanya na meza. Na Mtume Isa hakuumba kwa kuwa hakuumba udongo, hakuumba maji, wala hakuumba pumzi, katumia vilivyoumbwa na nani? Na Allah. Kwa hivyo muumbaji ni mmoja tu pekee, hana mshirika, Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ili neno kwamba Rabbu katika maana zake ni Malik, ni mfalme. Hata duniani tuna wafalme, au sio jamani? Saudia tuna mfalme, yupo sha. Na Allah naye ni nani? Ni mfalme. Kwa hivyo wanagongana. Ufalme wa Allah na ufalme wetu sisi hapa duniani tofauti, ndugu zangu,
Yani subhana bwana, sijui
havikutani. Nakumbuka mmoja katika viongozi wa Kiislamu alikuwa ni mfalme. Ilipofikia wakati wake wa kufa, analia, anamwambia yeye mfalme, ewe mfalme mwenye ufalme wako hautokwisha, muhurumie mfalme ambaye mwenye ufalme wake leo unakwisha. Ufalme wake leo unafanyaje? Unakwisha shekhe. Wewe mwenye ufalme wako hauishi, nihurumie mimi mfalme ambao ufalme wangu leo unafanyaje? Unakwisha. Mfalme kwa maana ya ufalme, mwenye kumiliki kwa maana ya kumiliki ni Allah. Allah pekee, na ndiye mwenye kuendesha mambo yote shekhe. Hakitikisiki chenye kutikisika ile kimetikiswa na nani? Na hakitulii chenye kutulia ile kimetulizwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe na wewe unaendesha gari eti. Gari yangu tunachukua majina mawili, Malik na Mudabbir. Gari yangu. Lakini usishangae unasikia watu wanatuletea habari bana, fulani amefishwa. Amefishwa aje? Mbona tulikuwa naye hapa? Gari yake imefanya accident. Gari yake imefanya accident aje? Nani yake? She inafika kukorosi inakata kukata, haikati she. Pigana na usukani, akamwambia nitakupeleka kule tu mzee. Unakwenda. Kumbe maskini, ufalme ambao tunao hapa duniani, umilikaji ambao tunao hapa duniani una mipaka. Na ndiye maana unapomiliki vitu panakuwa ndani yake sheria. Ukitaka kutoa, toa hivi, acha hichi. Katika kutoa katika mali yako toa fungo hili. Yaani unaonyeshwa kwamba sio yako, pana wengine uwezo uko juu, unatoa amri katika vile ambavyo unavyovimiliki. Naam ndugu zangu, kwa hivyo muumbaji ni Allah pekee, na mfalme wa hakika ni Allah pekee, na muendeshaji wa mambo wa uhakika ni Allah pekee yake. Ama kwa kumalizia neno al-alamin, Sheikh wetu ametuambia walimwengu ambao ndio sisi tumeitwa walimwengu, wasummu bihadha liannahum alamun ala khaliqihim. Uthaymin rahimahullah ndo anatoa hilo neno kwamba sisi tumeitwa walimwengu kwa kutumia neno alamin, kwa kuwa sisi kuwepo kwetu sisi ni alama ya muumbaji wetu. Hivi ukitembea ukaingia Mkibira kule katikati ya pori ukakuta pako nyumba, utasema ilijijenga kwa kuwa hakuna watu? Jamani, wewe ufika mashallah ni yangu, hapakaagi watu, ilijijenga. Watu wakamwambia wewe akili yako haina akili. Hata kama hakuna watu, kuna mwalifanyaje aliyoijenga. Na ndiyo maana mshairi akasema, faya ajaban kaifa yu'sa alilahu, ajabu iliyoje, aje watu wanamuasi muumba. Am kaifa yajhaduhu aljahid, aje wanampinga wenye kumpinga. Wa fi kulli shay'in, na katika kila kitu, lahu aya, ndani yake mna alama, tadullu ala annahu wahid, inayoashiria kwamba Allah ni mmoja tu. Ndio maana ukiona chochote kile usikidharau.
Tunaona nzi wenzetu hao makafiri waliopewa dunia, waliopewa nini? Dunia. Inzi wakiingiza mlaboratoire, nilikuwa nasoma hapa, imepita miaka kidogo, kuna helikopteri wametengeneza Ufaransa baada ya kujifunza inzi harakati zake, ndo akatengeneza helikopteri. Yani gisi nafika kateremka vurupa ikadema bila kuanguka na nini. Wanajifunza, kumbe ni kitu kanaonekana ni kadogo, lakini Allah ameweka ndani yake mambo makubwa. Kwa hivyo katika kila kitu mna ushahidi wa kumjua nani? Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana Allah akatoa tangazo wajikusanye walimwengu wote ili watuumbie mfano wa mbu au nzi, hawawezi wakaweza. Leo wametutengenezea vitu aina tofauti, marobo, lakini haiitwi mtu, inaitwa ni nini? Ni robo tusha. Hivyo wamefikia hawa kwa uhuni wao, wametutengenezea wanawake. Imeanza kuleta shida Ulaya, wanatengeneza wanawake wa kirobo, wao wanawaoa binadamu waoe robo, wakawaita les femmes parfaites, wanawake wasiokuwa na kosa. Sasa wanawake Ulaya wanapiga kelele, nasema mkiwaleta hao wasiokuwa na kosa, unasikia wenye kosa watakosa soko. Mfalme ni Allah tabaraka wa taala. Leo ndugu zangu, tutasimamia hapa, tutaendelea wiki kesho tukifasiri aya yetu ya pili Arrahman Arrahim, na muda ukituruhusu tuingie kwenye Maliki Yaumiddin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.